Sio kweli, Ali Kiba hajawahi kuwa bwana wangu. Ali Kiba ndugu yangu na tunaheshimiana sana sana, yani zaidi ya sana. Unajua mimi watu hawajui mwanamume wangu nani mpaka leo. Kwa mimi hata wewe naweza nikazunguluka naye wiki mbili, wiki tatu sehemu nyingi, utajua ni bwana wangu. Unanielewa? Lakini mimi na bwana wangu, mwanangu nampenda kinoma.
Ali Kiba alikuwa zamani lakini
No, Ali Kiba hajawahi kuwa bwana wangu. Ali Kiba alikuwa mshikaji wangu na zaidi ya mshikaji wangu, ni ndugu kabisa.
ikapelekea watu kuona mko kwenye mapenzi, ndio maana ama.
Kama hivyo nilivyokuambia, naweza nikaa nazunguruka na wewe time zote, watu wakajua wewe ni bwanangu kutokana hawamjui bwanangu ni nani. Kipindi kile ambacho tupo tunazurua na Ali, mimi nilikuwa tayari, unakumbuka, mjamzito na nimeshajifungua na mtoto. Kwa mantikio kama Ali angekuwa bwanangu, basi yule mtoto angekuwa Ali Kiba. Lakini kama nilikuwa na mwanamume wangu ambaye niko naye ni Hamisi Dakota. Watu wengi sana wanamfahamu, ambao watu wanaotujua sisi wanajua ni jinsi gani tulivyokuwa tunaishi. Mimi nishaambiwa hadi Dully Sykes bwanangu. Lakini mimi Dully Sykes ni kakaangu. Unanielewa? Ikaenda wakati Nasibu anaanza kutoka, tunaanza kuzunguruka katika video zake zile, tunamsaidia support ni hapa na pale, mimi akaja kuambia pia ni bwanangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kila mtu ambaye ananiona naye mimi anabaki kuhisi kwa sababu mtu wangu mimi hawamjui. Lakini kwa kipindi kile mimi kwa mtu wangu Hamisi Dakota na nimezaa naye mtoto mmoja.
Na mwina wangu shabiki, tupo kama marafiki, yule wa raha na dhiki, sababu ndo ananifaa.
Eti Ali nikitaka kufanya naye mimi kazi na management yangu ikaorganize na ya kwao ikakataa, sio rahisi. Hakuna ubaya wowote tutendeana, hakuna ugomvi wowote tutendeana. Na kama maisha yanaenda yanaenda tu. Hatuwezi kusema tuangalie maisha kwa sababu ya kuna wananchi nyuma wanatuangalia watasema kitu gani. Kama ukijua kwamba hao wao ndio wanaotengeneza vitu, kwa sababu hata siku moja sijamsikia Dia akisema ana ugomvi na Ali, wala Ali sijamsikia akisema ana ugomvi na Di. Kwa hiyo unaona wako tu sawa, kila mtu ana matatizo na mtu. Na imani mimi ni mkubwa, na wangekuwa na ugomvi basi mimi ndio ningekuwa wa kwanza kuwapatanisha wao, lakini hakuna ugomvi wote, ni biashara tu hizi.